Serikali imesema mashamba 6 yanayomilikiwa na mfanyabiashara Mohamed Dewji yapo chini ya uangalizi na iwapo atashindwa kutekeleza masharti watayafuta.
Mohamed Enterprise anamiliki mashamba makubwa 21 nchi hii. Yako Tukuyu, yako Rungwe, yako Mombo, yako Korogwe, yako Same na yote haya. Asipoendeleza tunafanyaje? Kwa hiyo tumefanya uhakiki. Mara ya kwanza niwaambie mashamba yaliyofutwa ni 6, lakini onyo alipata mashamba 12. Baada ya kupata onyo, afisa ardhi pale akawa anacheza cheza, naibu waziri akamdhibiti, amemuondoa. Lakini baada ya hapo nilivyomwagiza naibu waziri, tumepiga na picha na vielelezo vyote tunavyo, tukagundua ukweli mashamba 6 hana la kufanya. Lakini nataka nimwambie hayo 6 na yenyewe tumempa angalizo, tunamtarajia, tunamtazamia. Asipotekeleza tuliyomwambia, nayo yako kwenye mstari mwekundu.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akijibu hoja za wabunge walizozitoa katika mjadala wa taarifa ya kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Ameeleza kwamba awali mfanyabiashara huyo alipewa onyo katika mashamba 12 kati ya 21 aliyokuwa akimiliki. Aidha, amesema serikali tayari imefuta hati ya mashamba 6 na bado 6 ambayo yapo kwenye uangalizi na kubainisha kuwa Tanzania ina mashamba makubwa 2000 ya kilimo na ufugaji. Amefafanua kwa kuongeza kwamba kwa kipindi cha miaka 3 wamefuta mashamba 46 katika maeneo mbalimbali ambayo yameshindwa kutimiza masharti. Hata hivyo, kuhusiana na kauli hii, mfanyabiashara mwenyewe Mohamed Dewji bado hajazungumzia swala hili. Hii ni taarifa kuhusiana na mfanyabiashara Mohamed Dewji kuwekwa chini ya uangalizi kupitia mashamba yake yakiwa yanafuatiliwa ili kujua kama atatimiza masharti au la, serikali iyafutilie mbali na kuyarejesha kwa wananchi. Una kipi cha kusema kuhusiana na hichi ambacho serikali imesema? Ili usipitwe na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na bonyeza hapa kupata notification kila tunapoziweka taarifa zetu. Asante.